Swala la ukatili makanisani, misikitini, liongeleeni kwa wingi sana. Mkoa wetu uko juu sana, kwa sababu msipohubiri hao tunaowaongoza na wao huenda wakawa baadaye ni hatari sana. Toeni mahubiri misikitini, swala la ukatili wa kijinsia likemeeni vibaya sana. Maovu yanapokuwa mengi, basi Mungu hushusha haraka. Maovu yakizidi, hatimaye ni kitu kingine. Na yanapokuja hayaangalii kuna shehe wa wilaya, sijui kuna mwenyekiti hapa, yanasomba wote. Hayataangalia kuna kiongozi sijui ana imani, na huenda yakaanzia kwake kabisa. Kwa hiyo nawasihi sana na viongozi wa serikali na chama, kuweni makini, kuweni walezi wazuri, kuwaambia wazazi wetu na mashangazi zetu na watu ambao wanaotuzunguka kuwalinda watoto. Sio leo mjomba kaja unamkaribisha, acheni yale mambo ya kupendana pendana, yanaleta madhara. Waelezeni wananchi wetu, kwa sababu na nyinyi mnayo nafasi, mnakutana nao mara kwa mara, kueleza namna ya kuwalinda watoto wetu, malazi kila mahali wanapokuwa wanaenda, kuwa na ulinzi madhubuti ili haya machafuko yasiweze kutokea. Kwa sababu sisi viongozi wa dini tu hatutaweza, lakini na nyinyi kwa nafasi zenu mnapokuwa kwenye chama yahubirini, ili naombeni sana viongozi wa dini. Kuna watu ambao wamepotea, ambao hawana mwelekeo, wako mabaa, wako majumba ya starehe tembelea, na pengine kile kilichowasibu mkawahubiria, huenda Mungu akawageuza na wakawa salama zaidi. Tusiwanyoshe vidole. Fikirini leo nimekuja kwa hili na hili, kwa neno zuri, mwambie hata kama amevaa mpaka hapa, kama kiongozi wa dini, muite, mwambie dada kaa, mnunulie soda, alafu mpe maneno matakatifu ambaye akiondoka pale atakuwa anajiuliza, yeye ni mwanadamu tu, sema hana akili, na akivaa hivyo ana akili. Kwa hiyo tukiwa anatembea uchi, je, mmewaendea mkasikiliza masaibu yao walionayo? Kwa hiyo fanyeni hivyo. Tukifanya hivyo, tukiungana kwa pamoja, huenda machafu tukayapunguza na huenda nchi yetu ikawa salama. Lakini tukawa tunanyoshana vidole, hatutapunguza, na baadaye ni haraka itatukuta na sisi sote itatusomba. Haitaangalia kuna shehe, kuna mchungaji, kuna padri, kuna nani. Naombeni sana tupendane, tusinyoshane vidole. Anataka kuhubiriwa tu, alafu atageuka baada ya mbele, alafu ataangalia nyuma kuna nani, huenda Mungu akamuongoza. Haya nayasema viongozi wangu wa serikali, kwa sababu sina nafasi kuweza kukutana na hawa viongozi wangu wa dini kwa nafasi hii. Ndio maana nawasihi na hawa nao nawasihi, ili tuelekee tunapoliombea taifa, basi na yale machafu tuipunguze, ili Mungu asije akatuletea haraka. Na haraka inapokuja taifa linapata majanga na hali inakuwa ni mbaya zaidi, na umaskini unaingia. Sasa hivi Samia atajenga magorofa mangapi, madaraja mangapi, atajenga nyumba ngapi? Maana ulikuwa huna hivyo, na kama ulikuwa huna hivyo, baadaye utapata. Sasa kila mahali rais, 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 ataacha yupi aende yupi? Na hatukuwa na hela tulizoziweka. Mtu pale ulipotoka hapa imekuwa sema naanza hivi. Naomba tunaiko kwa maombi. Sisi ni salamu siku. Inshallah. Tuombe kwa ajili ya maombi. Nimalizie kwa maombi. Naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, tupe miaka mingine tena yenye amani na yenye baraka na yenye kheri katika maisha tunayoendea. Mwenyezi Mungu, tunakuomba ya Rabbi, kiongozi wetu ambaye ni rais tuliye naye. Mwenyezi Mungu, tunakuomba ya Rabbi, mpe maono yaliyokuwa ya kheri na yenye baraka kuliongoza taifa hili ya Rabbi. Mwenyezi Mungu, tunakuomba, mvua zimenyesha sana katika Tanzania hii, kila mahali zimeleta omba. Wewe ndio kuomba, hakuna mwingine tena ya Rabbi. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa siku ya leo, siku ya Jumatatu ya Rabbi, jalia mafuriko haya yasije katokea katika nchi yetu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu, ondoa mabala ambayo yamekuja ya mvua hizi, kwa kwetu ni neema ya Rabbi. Mwenyezi Mungu, wewe ndio mwenye kuomba, hakuna mwingine tena ya Rabbi.
Na wewe ndio mwenye kunyesheleza mvua. Ya Rabbi, tujalie mvua yenye amani, yenye kheri, yenye baraka katika mimea yetu, katika mifugo yetu ambayo ipo katika malisho ya Rabbi. Na ijalie mvua ikinyesha maji haya yawe ni yenye neema, ni yenye baraka na yenye salama ya Rabbi. Ewe Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tunakuomba viongozi wetu ambao wanamsimamia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao wa mikoa, heri wape baraka kiongoza mikoa yao ya Rabbi. Ewe Mwenyezi Mungu, wape subira, hekima, wape maono kuliongoza taifa letu ya Rabbi. Ewe Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tunakuomba wakuu wote wa mikoa ya Rabbi kuliongoza taifa hili ya Rabbi, na hao ndio wasimamizi wa rais ya Rabbi. Wajalie kheri, wajalie baraka, wajalie maono ya Rabbi, na wape subira kuliongoza taifa hili ya Rabbi. Ewe Mwenyezi Mungu, nazijalie familia zao ziwe zenye kutulia, ni ziwe sio zenye mahangaiko. Tunakuomba na wenye viti wetu wa mikoa wa CCM ya Rabbi na wa wilaya ya Rabbi wanaolitumikia taifa hili ya Rabbi. Ewe Mwenyezi Mungu, wape hekima, wape subira, wape maono na wape uvumilivu katika kuliongoza taifa hili ya Rabbi. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba ya Rabbi, sisi sote viongozi tuliohudhuria hapa ya Rabbi, Ewe Mwenyezi Mungu, kila mmoja ametoka alikotoka ya Rabbi. Ewe Mwenyezi Mungu, miguu yetu kuja mpaka hapa iwe ni thawabu kesho ya Rabbi. Ewe Mwenyezi Mungu, sisi sote tuna familia ya Rabbi, ziongoze familia zetu ya Rabbi, ziwe kwenye uadilifu, ziwe kwenye kheri, ziwe na baraka ndani ya majumba yetu ya Rabbi. Ewe Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tunakuomba ndani ya mkoa wetu kuna ukatili ambao ni hatari ya Rabbi. Ewe Mwenyezi Mungu, tuondolee ukatili huu ya Rabbi, tuwe ni wenye imani ya Rabbi, na tuwe ni wenye subira na ya Rabbi, na tuwe na mioyo ya hofu. Ewe Mwenyezi Mungu, tuongoze ili tumuogope Mwenyezi Mungu ya Rabbi. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa siku ya leo, siku adhimu, siku ambayo hatutaipata, kila mmoja ameomba katika nia yake aliloliomba. Ewe Mwenyezi Mungu mkubalie. Ewe Mwenyezi Mungu mpokelee maombi yake kwa kunyenyekea kwangu ya Rabbi. Naomba nikubalie maombi yangu ya Rabbi. Ewe Mwenyezi Mungu, maombi haya na kuelekea kwako ya Rabbi, na yakabidhi mikononi mwako ya Rabbi. Wewe ndio mwenye huruma kuhurumia viongozi wako na wale wanaoongoza ya Rabbi. Na ewe Mwenyezi Mungu, kama kuna makosa tuliyoyafanya ya Rabbi, hatuyajui, wewe ndio unayejua ya Rabbi. Ewe Mwenyezi Mungu, tusamehe, sisi ni waja wako, sisi lolote kwako, si chochote kwako.